Tunaendelea Wizara ya Maendeleo ya Mifugo, Mheshimiwa Ali Mangungu.
Je, serikali ina mpango gani wa kujenga bandari za uvuvi katika maeneo ya pwani? Swali hili liko katika Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Naomba sasa swali lake namba 48 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Naam, swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Kaika Telele.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuimarisha sekta ya uvuvi ili iweze kuwapatia wananchi wake ajira, lishe, kipato na kuchangia katika pato la taifa kupitia miradi mbalimbali na kuboresha mazingira ya uwekezaji pamoja na kutekeleza programu ya kuendeleza sekta ya uvuvi ya mwaka 2012-2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika jitihada za kuboresha miundombinu ya uvuvi, mwaka wa fedha 13/14 Wizara ilitenga shilingi milioni 300 kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kuhusu ujenzi wa bandari ya uvuvi kwa ajili ya meli kubwa za uvuvi. Fedha hizo zimepatikana na serikali inaendelea kutafuta mshauri elekezi wa kufanya upembuzi yakinifu na kutambua maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa bandari hiyo pamoja na gharama zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, bandari hiyo ambayo itajengwa katika mwambao wa Pwani itasaidia kupatikana kwa mapato yanayopotea kutokana na uvuvi katika Bahari Kuu unaofanywa na meli kubwa zikiwamo za kigeni ambazo baadhi yake zinavua katika eneo la Tanzania na kuondoka na samaki bila kukaguliwa wala kulipia huduma nyinginezo zitolewazo bandarini. Aidha, katika mwaka wa fedha 13/14 Wizara ilikamilisha ujenzi wa bandari tatu ndogo za uvuvi katika halmashauri za Kilwa, Rufiji, Mafia ambazo tayari zimekabidhiwa kwa halmashauri husika ili ziweze kutumika. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kulihakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali ina lengo la kuendeleza sekta ya uvuvi nchini kwa kuboresha mazingira ya uvuvi wadogo wadogo ili kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi. Vile vile nazishauri halmashauri husika zitambue maeneo yanayofaa kwa ajili ya ujenzi wa bandari au mialo. Uwepo wa bandari au mialo hizo zilizoboreshwa utasaidia kupunguza upotevu wa mazao ya uvuvi na kudhibiti mapato kutokana na shughuli mbalimbali za sekta ya uvuvi kwenye mialo au bandari hizo.